Kuna watu hawalali. Kuna watu hawalali, wanapambana usiku na mchana. Mwezi ukaniambia mwezi wa eti nabii katabiri kwamba kuna maafa. Kila mwezi wa 12 lazima maafa yatokee. Kona katika maisha ya kibinadamu wako watu ambao wana waganga wao. Bwana, kila mwaka kafara, sasa inategemea hiyo kafara anaifanyia wapi. Ndio hivyo, wengine wanafanyia kwenye majengo yao, wengine wanaifanyia kafara kwenye mabasi yao, unaelewa vizuri. Basi limeanguka limeua watu wote, anachinja watu. Sisi tu huwa tunawaombea watu waponi, wanakufa.
Okay.
Afu wakati mwingine na sisi pia tunakufa.
Yeah.
Sasa ndio hivyo kwamba sasa kama wewe unaombea watu, mbona wewe mwenyewe umekufa? Unaelewa vizuri. Hata Yesu aliambiwa juu ya mimi sio afisa, mimi ni mtumishi wa Mungu tu, ila napenda majeshi. Lakini pia ni balozi wa jeshi la polisi la Tanzania, balozi wa kujitegemea, wa kujiteua mwenyewe, sijateuliwa na Mheshimiwa Rais. Napenda majeshi ya Tanzania, napenda kuyazungumza vizuri na napenda kuyeli. Huu ni ukiwa mtumishi wa Mungu na ukijitambua, huwezi kuyachukia majeshi yako kati na kulinda usiku na mchana. Watu wanapambana huko kaka, kwenye misitu huko, jeshi la wananchi wa Tanzania wako makomando wetu huko wanapambana kwenye mipaka kuilinda Tanzania. Kaka, Tanzania iko salama, kuna watu hawalali. Kuna watu hawalali, wanapambana usiku na mchana. Kwa hiyo jeshi la wananchi, Mungu wa mbinguni awabariki sana, wanafanya kazi nzuri sana.
Ni kwa jicho la kinabii. Tunapoelekea mwisho wa mwaka na ule mwanzo wa mwaka huwa kunakuwa kuna kama yani tunapataga kama ni maajali fulani, ni kama tu dunia nzima yote. Kuna maajali fulani, kuna matukio fulani ambayo yanahusisha vifo huwa yanatokea. Nikiunganisha hapo hapo tunapoelekea kwenye miaka ya uchaguzi. Kama hivi 2024 tunakuja kwenye mwaka 2025, kunakuwa na hayo mambo yani yanakuwa kwa ukubwa fulani sana ambayo watu wanaelewaga, yani wanaelewa vibaya, wengine wanasemaga hizo ni kafara, sasa sijui ni kafara za nani. Kuna matukio fulani ya ajabu ajabu ambayo huwa yanahusisha vifo, kumwaga damu za watu. Labda kwa jicho la kinabii, hii ni nini haya majanga ambayo tunayapataga tunapoelekea kwenye miaka hiyo, labda miaka ya uchaguzi au mwisho wa mwaka?
Kuna mambo kama matatu hapo ya msingi ya kuzingatia katika mwisho wa mwaka. La kwanza ni uzembe ambao wanakuwa nao watu na kimuhemuhe, sijui ni Kiswahili kizuri.
Okay.
Kimuhemuhe, yani sijui nisemeje, sijui kimuhemuhe, yani sijui niwekeje Kiswahili, lakini Hivyo hivyo.
Ndio hivyo inaitwa kimuhemuhe. Yes.
Yani watu wanakuwa na ile
Hamasa.
hamasa fulani hivyo, unakuwa na pressure. Wengine wanatoka mikoani, unajua mwisho wa mwaka watu wengi wanasafiri kutoka mikoani, kutoka katika mikoa waliokwenda kutafuta maisha, wakirudi kwenye mikoa waliozaliwa Kusherehekea na ndugu zao.
Ndio, kusherehekea na ndugu zao.
Sasa wanakwenda hawajui kuendesha gari.
Okay.
Wanafika mjini wananunua magari.
Okay.
Na yale magari wanayaendesha wakiwa mjini. Kuna utofauti wa kuendesha gari ukiwa mjini na kuna utofauti wa kuendesha gari ya kwenda barabara ya kwenda mkoani. Hivyo ni vitu hivi viwili tofauti.
Okay.
Experience tofauti. Kwa hiyo ile kimuhemuhe sasa, kwa sababu tunazo takwimu tunauliza sisi kwamba watu wengi wanapata ajali, unakuta wakiwa wamelewa, unaona zile vibe zile, unaona wanarudi vijijini kwao wakiwa njiani wamelewa, uzoefu wa magari mdogo, service ya kufanya, unaelewa vizuri, ile preparation ya safari ni ndogo. Unakuta mtu tairi kipara, akisema mimi lazima niende nikamuone mama, unaona bwana, wenzangu wote wameondoka mjini, nimebaki peke yangu. Kwa unakuta vitu kama hivyo vinafanyaje, vinachangia sana watu kufanyaje, kuweza kupata ajali, unaona bwana. Kwa hiyo watu wanatoka hapo wakifika Morogoro, watu paki wanakunywa, unaona bwana. Wanakwenda Moshi, wakifika Mombo pale kuna mbuzi pale, unaona vizuri. Watu wanachoma mbuzi pale, wanasimama watu wanakula mbuzi, wanakunywa, wakitoka tena wanaingia kwenye magari wakiwa wameshalewa tayari. Safari zinafika kwa mashaka sana, wengine wanapata maajali na nini. Hilo ni la kwanza. La pili, mwisho wa mwaka kuna kafara za watu. Yaani watu wanafanya kafara. Sababu maandiko yanasema kila mwisho wa mwaka watu walikuwa wanafanya sacrifice ya mwaka. Kuna kafara za miaka.
Okay.
Kama mfano Wayahudi walikuwa wanafanya kila mwaka wanachinja. Kuhani anasimamia, watu wanafanyaje? Wanachinja kwa ajili ya kuomba Mungu madhambi yao wasamehewe, kuomba baraka na nini. Kwa kila mwaka watu walikuwa wanafanyaje? Wanachinja. Kona katika maisha ya kibinadamu wako watu ambao wana waganga wao. Bwana, kila mwaka kafara, sasa inategemea hiyo kafara anaifanyia wapi. Ndio hivyo, wengine wanafanyia kwenye majengo yao.
Unakuta mtu anajenga, fundi anaanguka anakufa. Wengine wanaifanyia kafara kwenye mabasi yao, unaelewa vizuri. Basi limeanguka limeua watu wote, anachinja watu. Mwingine anafaa kwa kuna hivyo hizo kafara za mwaka. Lakini la tatu kuna kitu kinaitwa mission to the world. Sasa hii ndio balaa. Mission to the world. Sasa hii mission to the world ni oda maalum ambayo sasa hii ni shetani yeye mwenyewe kama engineer mkuu wa kuzimu ndo huwa anakaa. Ni somo refu kidogo. Kuzimu ni dunia nyingine ambayo ina department mbalimbali. Yaani usiseme kuzimu tu watu wamekaa kinyonge hivi, no. Kuzimu kuna magenius. Kuzimu kuna maengineer. Unajua kuzimu ina kila mtu, ina kila kitu. Kuna watu mbalimbali, kuna wasomi, kuna madaktari, kuna hivi. Unaelewa vizuri? Ndio maana mimi siamini Freemason anaweza katembelea Ndara kwa sababu naamini ni watu smart sana. Imagine kuna marais wa dunia, unaelewa vizuri? Kuna wasanii wakubwa wa dunia. Imagine kama msanii kama yule jamaa J9 sijui eti akae na mdada wa kazi eti kwenye kikao cha Freemason. Mimi siamini vitu kama hivyo. Hizo ni skendo za makani. Usicheke mwandishi habari, ndio nakwambia ukweli.
Kwamba ma house girl hawezi kuwa Freemason.
Hawezi kuwa Freemason house girl. Wale ni wapo kwenye vikundi vya kichawi. Ukiniambia vikundi vya kichawi ndaelewa sasa. Lakini Freemason kabisa chama kikubwa iko. Mna hicho ni ngumu sana. Yeah. So mission to the world inapanga kwamba kila mwaka kuna idadi ambayo inatakiwa irudishe ripoti. Kuna waziri wa damu, kuna rais wa mabunge, yani kama unavyomuona Mheshimiwa Dr. Tulia vile. Na wao pia wanaye. Kuna IGP kuzimu. Kuna mkuu wa majeshi, kwa sababu kuna magereza, maandiko yanasema watu wao ni watu waliofungwa, wapo kwenye magereza. Kuna magereza kuzimu. Kwa kuna kamishna wa magereza kuzimu. Kuna kamishna wa, yani kuna usalama wa taifa kuzimu. Yani unavyoona dunia ilivyo, na wao pia wana nini? Wana dunia yao. Kuna madaktari, kuna hospitali, kuna kila kitu. Kwa hiyo kwenye bunge lao mwisho wa mwaka lazima wakae warudishe ripoti. Sasa shetani naye ana kafara zake kila mwisho wa mwaka. Kwa hiyo umeona hapa kuna vitu vitatu nimekwambia. La kwanza, watu wanarudi nyumbani kwao.
Uzembe uzembe hapo.
Uzembe uzembe wa barabarani, watu wanalewa, kukosa uzoefu na nini.
Kukosa
La pili nimekwambia kuna kafara za watu sasa binafsi ambao wamejiwekea kila mwaka kufanya kafara wao binafsi. Waganga wana nini, unajua vile hivyo wanaoamini mambo ya ushirikina. Na kuna kafara ya shetani kama shetani, kila nchi, kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa na kila kijiji. Kwa hiyo hivi vitu vinafanyika vyote mwisho wa mwaka. Kwa hiyo huwezi ukazuia hivi vitu visitokee, au unachoweza kukifanya unaweza ukapunguza, ila huwezi kuzuia vyote. Hilo ndio jibu langu.
Sawa. Wakati huo huo tunaonaga vile vile na viongozi wa makanisa au makanisa wanasema wanafanya ibada za mwisho wa mwaka, yani kama na hivyo hivyo wao wa kutoa kafara nao wanafanya hivyo hivyo kwenye mwisho wa mwaka. Na viongozi si ni kama sasa mnaendana sana, kwamba kunakuwa kuna kuendana sana. Viongozi wengi wa kidini, dini nyingi, yani ndio hivyo, mwisho wa mwaka huu mwaka unapoisha au unapoanza watu wanafanyaga hizo kafara hizo. Inakuwa ni sawa kweli?
Inakuwa ni sawa kibibilia kwa sababu maandiko yameonyesha hivyo. Watu wana wa Israeli walikuwa wanafanya hivyo kila mwisho wa mwaka, wanafanya sherehe, wanafanya sikukuu. Yaani mwisho wa mwaka kuna mambo mengi, unajua vizuri. Mwingine ndo kwa mara ya kwanza akapata milioni 1, anataka akanywe yote, unaona vizuri, hawezi kuwa salama. Mwisho wa mwaka kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo kidini lazima mwisho wa mwaka watu wafanyaje? Wafanye ibada, wafanye sio kama Christmas. Huwezi ukasema Christmas iko mwezi wa kwanza au mwezi wa tatu. Christmas mwezi wa ngapi? Mwezi wa 12. Kwa hiyo lazima watu washerekee. Unaona bwana kwamba ni Christmas, watu wanasafiri sana mwisho wa mwaka, unaelewa vizuri. Watu wanakwenda vacation, wazungu wanatoka Ulaya wanakwenda Afrika, Waafrika wanatoka Afrika wanakwenda Ulaya. Ni ndege zinapishana hivi. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa mwaka kuna vitu vingi sana ambavyo ukiviangalia kwa umakini unagundua kwamba kuna ibada nyingi ambazo zinafanyika halali na zisizokuwa halali. Na hizi ibada ambazo zinafanyika halali, nguvu kubwa haiwekwi katika kuzuia hawa watu. Nguvu kubwa inawekwa katika kusherekea. Unaelewa vizuri, watu wanajiachia na nini. So mambo haya lazima yanaweza yakawa lazima yatokee. Kwa hiyo ukiniambia IPM unaona nini 2025 miezi ya 12, ndakwambia tu nikiwa sasa nabii yule wa kupapasa, ndakwambia tunaona ajali. Naona watu wanakufa, naona watu wanaomboleza. Kuna mwisho wa mwaka Tanzania hapajawahi kutokea jambo?
Hapana.
Si kila mwisho wa mwezi wa 10. Kwa hiyo mimi huwezi kuniambia mwezi wa eti nabii katabiri kwamba kuna maafa. Kila mwezi wa 12 lazima maafa yatokee.
Kumbe kuna mwingine anaweza kujitokeza akasema mimi ni nabii akatembelea huo upepo kwa sababu ni kitu kinachojulikana.
Mbona mambo ya kawaida kabisa hayo. Huo ni upepo mtu anatembelea. Sasa kama wewe ulioneshwa, kwa nini ukuzuia? You are a prophet. You are a pastor, you are an apostle, si ndio? Ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini uoneshwe mabaya tu, mazuri uoneshwe? Ni upepo tu. Yaani mwezi wa 12 hata mtu asiyekuwa nabii ukisema bwana naoneshwa mwezi wa 12 kuna mabaya yatatokea, lazima atokee. Na wasiojielewa watakufuata wakiamini jamaa anaona kweli. Hapana, mwezi wa 12 nchi yoyote duniani lazima matatizo yatokee, kwa sababu kuzimu inafanya sadaka zake, inafanya sacrifice. Yaani kama kuna majini huwa wafunguliwi mwezi wa 12 lazima wafunguliwe. Yaani ile hakiba ya poli. Unajua kuna jeshi inaitwa jeshi la hakiba Tanzania hapa. Unaelewa vizuri? Sasa na kuzimu pia wana jeshi la akiba. Yaani sasa jamani, mwezi wa 11 au sasa mnaingia wa 12 na wao wanafunguliwa wote. Fanyeni linalowezekana. Kwa hiyo ni mwezi ambao lazima mtu uwe makini. Unaposafiri lazima usafiri kwa umakini mkubwa sana. Unapokuwa barabarani lazima uwe makini kwa sababu kuna magari ya kuzimu yanaletwa barabarani mwezi wa 12. Kuna trafiki fake wanaletwa barabarani mwezi wa 12. Kuna watu fake wanaletwa duniani, watu wa ajabu ajabu wote kuja kuiconfuse dunia, lengo hizo kafara ziweze kutimia. Yes.
Sawa, tumeona lile jambo limetokea Tanzania. Sasa hivi tupo kwenye msiba mzito kwa sababu ya wenzetu wa Kariakoo. Hili labda tunaweza tukalizungumziaje huku tukiwapa pole wafiwa na wengine ambao wameathirika kwenye hili lililotokea?
Rais wa Tanzania wa sasa ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwanza kabla ya kuwapa wao pole, unatakiwa uzipeleke pole kwanza kwa rais na amiri jeshi mkuu wa taifa. Unampa pole yeye hata kama kuna mambo mengine ambayo yametokea, lakini unampa pole Mheshimiwa Rais, unampa pole makamu wa rais, waziri mkuu, Dr. Tulia, spika wa bunge na mawaziri wengine na viongozi wengine na serikali kwa ujumla. Na kuwapa pole pia ndugu zetu ambao wamefiwa, wamepoteza ndugu zao, wengine wako majeruhi mahospitalini, tunawapa pole. Huu ni msiba wa Watanzania wote. Kwa tunasikitishwa sana kwa hayo yaliyotokea, na mimi kama IPM nimekuwa na subira kidogo. Nilikuwa na kifua kidogo kimejaa sana, yani na kitu nataka nitapike, lakini kuna vitu lazima uwe na subira, si vya kuzungumza katika wakati ambao watu bado wana majonzi, bado watu wanalia, bado watu wanahuzunika. Unaacha mambo yakishakaa sawa, ndo unakuja sasa kama kiongozi kueleza kiupana na kiurefu zaidi nini la kufanya katika mambo kama haya, ili hata kama si kuzuia yote lakini kupunguza. Kwa hiyo kwa sasa tunatoa tu pole kwa watu wote ambao wamefikwa na majanga haya. Ni yashukuru majeshi ya Tanzania yote kwa ushirikiano mkubwa ambayo wameonyesha, jeshi la polisi, magereza, uhamiaji, TAKUKURU, usalama wa taifa walikuwa pale, jeshi la wananchi, uokoaji. Kwa hiyo niwashukuru majeshi, wameshirikiana, wamefanya kazi nzuri, watu hawajalala, wamepambana kwa kweli. Yani katika jambo ambalo nimewahi kuliona Tanzania, katika janga ambalo kwa kweli serikali imesimama kidete, basi ni this time wamesimama na Watanzania wote wameona ushirikiano mkubwa na mzuri ambao serikali yao imefanya. Kwa hiyo niwapongeze sana na Mungu aendelee kuwa faraja kwao kwa kipindi hichi kigumu ambacho wanacho. Yes.
Sawa kabisa. Labda kuna jambo lingine ambalo watu wanalisema sana, linaonekana kama dhiaka, lakini linaweza likawa ni swali safi tu na likaeleweka hapa. Kuhusiana na viongozi wa kidini. Sio tu wa kidini, hata hao wengine tuseme labda wa upande mwingine ambao wote tu labda wanafanya miujiza, wengine wanasemaga wachawi. Kwenye majanga haya serious huwa hamuonekani kama mnajitokeza, yani tuseme kwenda pale labda kuombea kufanya nini, kwa sababu kuna kuta watu wanaombea vilema na wanapona. Sasa kuna janga kama hili kwamba tunaweza tukareverse labda ili labda jengo limeshaanguka, lakini tukaangalia kwa nguvu fulani itumike katika labda kuliinua au kuokoa wale watu wote wasipate madhara. Miujiza hiyo watu ione katika uhalisia wake kwenye sehemu yenye matokeo makubwa kama haya, ili tunaweza tukaliwekaje sawa au tukalizungumziaje?
Swala la kutokea viongozi katika eneo la tukio wa dini
wa dini, wale ambao wanafanya labda miujiza wanaombea, au hata wachawi wenyewe ambao wanaweza kufanya.
Sasa unajua katika masuala ya unapozungumzia viongozi wa dini, maana kila mmoja ana imani yake.
Mimi huwa nakwepa sana mitego ya kuwa kama vile msemaji wa viongozi wote wa dini, naelewa vizuri, kwa sababu imani ziko tofauti. Unaona kuna Pentecoste, sijui kuna Katoliki, kuna Lutheran, unaona bwana, kuna Sabato, kuna shika neno tenda neno, unaona bwana. Kwa hiyo kuna madhehebu mengi sana. Kwa hiyo unapokuwa unazungumza jambo katika society lazima uliangalie ile jambo unalizungumza. Unalizungumza umejumuisha watu wote au unajizungumzia wewe, unaona bwana. Kwa sababu wako viongozi wa dini ambao wamekwenda pale. Nimeona mchungaji Kimaro yuko pale. Nimemuona Bishop Masanja pale. Nimemuona mufti wa zamani wa Tanzania. Nimemuona mufti, shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa zamani na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa sasa. Wote nimewaona pale. Kwa hiyo nimeona viongozi wengi wa dini pale. Kwa hiyo wanatuwakilisha vizuri. Labda wengine tunakwenda usiku, hatutaki kuonekana kwenye makamera na kadhalika, vitu kama hivyo, lakini tunamuomba Mungu kwa bidii. Tuna magrupu yetu, tunasali pamoja, tunasali kama Jumapili sisi tumemuomba Mungu kwa ajili ya hata wale ambao wapo mle ndani, Mungu awafanyaje, awalinde na kadhalika hivyo. Yes.
Okay. Tunapokuwa katika matatizo, sehemu ya matatizo pale unatamani utendeke muujiza fulani. Na kuna watu ambao labda ni wachungaji, kuna watu ambao ni viongozi wa kidini kama wewe IPM, ambao mtu anaweza kafanya miujiza. Kuna miujiza inafanyika kwamba kuna mkuta kilema kapona, yani imefanyika kitu mtu aliyekuwa amezaliwa kipofu kaona. Imefanyika reverse ya namna hiyo. Hicho ndio ninachokiongelea kwamba katika ile janga mtu akiwa amebanwa mle ndani anafikiria ningepata hata huu muujiza ingekuwa safi. Hapo sasa ndo hatuoni hicho kitu kikitendeka.
Sasa kuna kila kitu kina sheria na kanuni. Na muujiza pia hauji tu from nowhere. Muujiza unakuja kwa sheria na kanuni za Mungu. Yaani Mungu ndo anaamuru wakati huu nifanye hivi. Swali unaloliuliza ni sawa sana jinsi Musa
Wavusha pale wana wa Israeli.
alivyowavusha wana wa Israeli, akapiga fimbo bahari ikafanyaje? Bahari ikagawanyika, watu wakapita.
Kagawanyika. Maana ndio tupo katika shida hapa, ni kufa na kupona. Yes.
Lakini Mungu ana njia nyingi. Mungu ana njia nyingi ambazo anaweza akazifanya. Wakati mwingine hata sisi tu huwa tunawaombea watu waponi, wanakufa.
Okay.
Alafu wakati mwingine na sisi pia tunakufa.
Yeah.
Sasa ndio hivyo kwamba sasa kama wewe unaombea watu, mbona wewe mwenyewe umekufa? Unaelewa vizuri. Hata Yesu aliambiwa juu ya ikiwa wewe si mwana wa Mungu bwana, shuka kwenye nini?
Ndio, na pale ilikuwa katika hatari kweli.
Shuka kwenye mti.
Yes.
Shuka hapo tuone kwamba wewe kweli ni. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo mtu anaweza akafikiria mambo kama hayo, lakini yako mengine ambayo yamekusudiwa yatokee, yatimie. Umeona bwana? Ndio maana Yesu aliambiwa ukiwa ni mwana wa Mungu jitupe, maana Mungu atakuagizia malaika. Kwa nini Yesu alikataa? Yesu angejitupa pale angekufa kweli. Akaangalia kifo hiki. Kwa hiyo yako mambo ambayo yanatokea, Mungu mwenyewe anakuwa amepanga. Yako yanayotokea ni uzembe. Unaona bwana, ndio maana nikasema katika hili swala Kariakoo sitaki kulizungumza kwa sababu Mheshimiwa Rais amezungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelizungumza na amekuwa akidedea sana mstari wa mbele. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu katika hili, na ameunda timu ya watu 19 ambao watafuatilia, watakuja kuleta mrejesho. Bwana, hili na hili ni kwa sababu ya 1, 2, 3. Ndio? Sasa tusianze kuongea wakati tume ipo na inafanya kazi hivyo. Lakini tukirudi katika upande wa swali kwamba sisi watumishi tungeenda pale tukasema naamuru kifusi
Yes.
labda sijui kwa wenzangu, lakini mimi naamini kuna vitu ambavyo lazima sheria na kanuni zifuate katika kila jambo. Ndio maana kuna wagonjwa hospitali wanakufa na sisi tunaombea watu kanisani, si ndio? Kwa sababu hatuwezi kwenda hospitali tuigeuze hospitali kuwa kanisa. Kila kitu kina utaratibu wake.
Sawa, kama tulivyokuwa tunaongea, tupo mwisho wa mwaka na majanga yanatokea mwisho wa mwaka. Labda tunaweza tukawa tunafanya nini angalau kuyakwepa? Unajua hatuwezi kuyakwepa kabisa, ila angalau basi labda tukatumia mbinu fulani katika kupunguza haya majanga ambayo yanatupata mwisho wa mwaka, yanatokea mwisho wa mwaka kwa watu tofauti tofauti.
La kwanza, katika ulimwengu wa roho, watumishi wa Mungu tu focus kupambana na ibilisi ili hii mission to the world isifanye isifunction kwa kiwango ambacho huwa ina function. La kwanza hilo, kuzuia haya mapambano ya rohoni, kwa sababu shetani naye anafanya kafara yake ya mwaka ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu badala ya kufocus na mambo mengine, na sisi pia tu focus kwamba jamani, tunakwenda mwisho wa mwaka, tuzuie hizi nguvu za kishetani Zisiweze kuoperate kwa kiwango ambacho shetani afanyaje, ana operate. Lakini la pili, serikali upande wa jeshi la polisi wahakikishe kila gari inayopita barabarani kusafiri, kwa sababu watu wanakufa sana mikoani, hawafiki yani. Unaona bwana, watu wanakufa sana njiani. Lazima ihakikishe kuwa na ukali. Tairi zako ni mpya, sio mpya ndo, yani mnaanza nao Kibaha pale maili moja, unaenda wapi? Yani unamuuliza, kwa sababu polisi anayo access ya kukuuliza unaenda wapi.
Okay.
Anayo kabisa. Yani unaenda wapi, umetoka wapi na unaenda wapi. Anayo hayo mamlaka ya kisheria polisi ya kukuuliza unakwenda wapi. Ah, mimi nakwenda Moshi, nakwenda hii tairi ya nyuma umeiona? Ah, fande hivi na bageuza, kabadilishe hiyo tairi. Naelewa vizuri? Una leseni? Leseni lete, anaangalia. Okay, mbona imeisha hii? Mbona hivi? Unaelewa vizuri? Au labda anaangalia umeanza kuendesha gari muda gani? Unaweza kumuuliza hivyo. Ah, mimi na miezi miwili, ambia. Sasa miezi miwili utafika Moshi kweli? Mbona uko barabarani hivi na hivi? Yaani kuna vitu lazima vinawekwa, yaani kuna mikakati maalum ya kuwekwa kuzuia watu. Wanadamu hawezi kujiongoza kaka. Ndio maana kuna sheria na kanuni za kuwekwa ili za kuwaongoza watu. Ukitaka kila mtu afanye anavyotaka ndio haya maafa. Mtu anaenda mkoani kaka, alikuwa anaendesha Uber Dar es Salaam na siku ya kwenda mkoani mnampa Costa aendeshe. Watu wanaomba lazima tatizo atokee. Kuna watu wamechoka njiani huko, mtu kaendesha roli mwezi mzima anatoka Kongo, alafu unajaajaa ovyo tu. Anakuwekea bodi huko, utajijua mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima traffic wawe wakali sana. Kuna watu wanakuwa wamelewa. Yaani wanatoka hapo wanaenda mkoani, labda wanaenda mkoani kwao, labda Mbeya huko au wapi. Yaani wanaanza vibe linaanza da hapa, yaani watu wanakunywa hapa, safari inaanza, watu wako hoi. Basi tafuteni dereva mzuri mzoefu, si ndio? Nyinyi mnapoenda kupiga masanga, yeye kazi yake ni nini? Ni kuendesha tu. Lakini sasa nyinyi wenyewe mnataka muendeshe. Nyinyi wenyewe tena mmelewa. Nyinyi wenyewe kila mkoa mnataka msimame. Hapa mle mbuzi, mkifika hapa basi kuleni mbuzi peke yake, mnakunywa na bia. Hamkatazwi kunywa bia, ni nchi yenu, mko huru, si ndio? Lakini umakini wenu barabarani ukoje? Trafiki wakiwa wakali tena mnawatukana. Sasa basi wanasema haya nendeni basi. Kwa sababu kuna ajali moja ilitokea last time wakafa watu wanne. Nilikuwa naongea na kiongozi mmoja wa magereza. Mkubwa kidogo. Akaniambia IPM ile ajali yule dereva alisimamishwa kabla hiyo ajali kwenda kutokea huko mbele kuna shida, akampita askari, yani akakataa.
Okay.
Kwa sababu inaonekana naye alikuwa na cheo. Lakini hata kama wewe ni askari, ukisimamishwa na askari, simama, kwa sababu huwezi ukajua askari anataka kukuambia nini.
Okay.
Labda kuna shida, labda daraja limefanyaje, limeferi huko, au kuna ajali labda, au kuna kitu, au kuna emergency yote imetokea. Kwa hiyo ni lazima turudi sasa kuyaheshimu majeshi yetu, kuwaheshimu askari walioko barabarani ili watakapokuwa wanatuambia vitu hata kama hatupendi, lakini wanatuambia kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe, manufaa yetu sisi wenyewe, itatusaidia. Ajali za barabarani za mwisho wa mwaka zitafanyaje? Zitapungua. Mimi nimeona kwa macho yangu. Nimeona kwa macho yangu watu wanatoka Dar es Salaam wanakwenda Mtwara, wanayempa kuendesha hajajua gari vizuri, anaambia jamani, mimi bana wewe kama wewe twende, tutaenda taratibu. Yaani jamaa anaambia mimi sijui gari vizuri. Washikaji wanaforce wanaambia tutaenda taratibu, wakaenda wakavunjika miguu kule. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo ni lazima tuviangalie ili kupunguza, hata kama haitaisha lakini itapungua.
Okay.
Yes.
Sawa. Labda la mwisho nini unaweza kaongelea hasa ukizingatia kwamba ndio tupo mwisho wa mwaka, kuna mambo ya mafanikio, kuna watu hawajafikia kwenye malengo yao waliokuwa wanataka na wanaingia mwaka mwingine na wanatamani wapange tena malengo mapya.
Tumezaliwa ili tuanguke na tuanguke ili tusimame. Kwa hiyo 2024 imekwisha. Tuliimba huu mwaka ni mwaka kufosi, take usitake taniita bosi. Sasa badala ya kuitwa bosi unabosiwa sasa. Kwa hiyo usikate tamaa, maisha ni kuanguka, ukianguka unasimama tena. Kwa hiyo 2025 mimi nimesema huu mwaka utakuwa ni mwaka tutafanya mazoezi sana. Unaona bwana, tutamwaga jasho sana mazoezini, mazoezi ya mwili yafaa, tutapiga sana mazoezi ili mwili uwe sawa. Tutatafuta hela kwa uchungu sana. Yaani 2025 tutapunguza matumizi, tutapunguza starehe.
Alafu tutawatema marafiki wote feki 2025, marafiki wote feki tutawatema. 2025 tutakuwa busy sana, alafu tutapunguza simu zisizokuwa na maana. Tutayaangalia malengo yetu, tutaangalia vision yetu, alafu Mungu atatusaidia. 2025 Mungu atatusaidia, tutatimiza tuliyoyapanga na Mungu atatusaidia.
Mtu alikuwa ananitania bwana, ananiambia huyo IPM ndo wale ambao wa jeshi la akiba bwana, huoni hata mwili wake?
Jeshi la akiba tena? Mwili wangu umefanyaje kwani? Mimi si ni kibonge jamani.
Anakuambia ni mtu wa mazoezi sana wewe, kwa hiyo lazima yumo humo ndani humo.
Hamna. Mimi sipendi kufananishwa na masuala ya majeshi ya akiba sijui. Of course kuna tuhuma kama hizo, watu wananituhumu na nini, lakini mimi sipendi kufananishwa na sipendi kuitwa afisa. Wakati mimi sio afisa. Ndakuja kukosa riski. Haya mambo ya kujifanya unavaa manguo meusi afu unaweka pedi mbili hapa afu unajifanya maelekezo. Bibi sitaki. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Prophet IPM kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo niwatoe shaka watazamaji wote wa Tanzania, mimi sio afisa, mimi ni mtumishi wa Mungu tu, ila napenda majeshi. Lakini pia ni balozi wa jeshi la polisi la Tanzania. Majeshi yote ya Tanzania mimi ni balozi wao. Kwa balozi nisiyekuwa na kiapo. Na wepo niweke sawa. Sasa unaona ni balozi? Balozi wa kujitegemea, wa kujiteua mwenyewe. Sijateuliwa na Mheshimiwa Rais. Napenda majeshi ya Tanzania. Napenda kuyazungumza vizuri na napenda kuyeli. Huu ni mwaka wa 20 sasa hivi. Nazungumza dhidi ya kuyapenda majeshi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo labda hiyo kuzungumza zungumza sana jeshi jeshi, umeona bwana polisi, mara usalama na ile confidence yangu labda ndo watu labda wanahisi ni jeshi la akiba. Jamani, jeshi la akiba kutoka wapi mweupe mimi? So muwe na amani, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ila ukiwa mtumishi wa Mungu na ukijitambua, huwezi kuyachukia majeshi yako kati na kulinda usiku na mchana. Watu wanapambana huko kaka, kwenye misitu huko, jeshi la wananchi wa Tanzania wako makomando wetu huko wanapambana kwenye mipaka kuilinda Tanzania. Kaka, Tanzania iko salama, kuna watu hawalali. Kuna watu hawalali, wanapambana usiku na mchana. Kwa hiyo jeshi la wananchi, Mungu wa mbinguni awabariki sana, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo badala ya kuwabeza, inabidi tuwapongeze na wao wajue IPM ni kiongozi wa dini anayelikubali jeshi la wananchi na kuelimisha raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya kufanyaje, ya kuliheshimu, ya kulipenda. Wenzetu Ulaya huko wakimuona mwanajeshi wanamwambia thank you for your service.
Yes.
Si ndio brother?
Kweli.
Hey, asante kwa huduma. Huku ukimwona mwanajeshi unaona wana sifa hao. Ha? Si ndo jeshi. Jeshi lazima liwe na sifa. So unataka fanyeje? Angalia anavyotembea. Kwa hiyo unataka mwanajeshi atembee hivi, si ndio? Hapana, mwanajeshi anatembea kifua mbele. Sababu ni mwanajeshi. Wenzetu wakiwaona polisi wanaweza thank you for your service. Lakini leo mtu akimwona polisi wa Tanzania, oh, hao tayari hao, njaa hao, njaa. Sasa mimi siamini katika kutukana majeshi. Mimi naamini katika kuyaheshimu majeshi yetu, kwa sababu Tanzania iko salama leo ni kwa sababu Kurugenzi ya Usalama Taifa iko makini, magereza wako makini, TAKUKURU wako makini, jeshi la wananchi wa Tanzania wako makini, jeshi la polisi la Tanzania liko makini, na labda uhamiaji jeshi liko makini, majeshi yako makini, ndio maana Tanzania iko salama. Kwa hiyo kwa nini uyabeze? Kwa hiyo mimi natoa rai kwa Watanzania wote mnaoniangalia na mnaonifuatilia duniani kote. Nafuatiliwa sasa hivi bwana na watu milioni 60. Kwa hiyo ni watu wengi kidogo. Kwa hiyo ninawaomba sana msiachukie majeshi yenu, yapendeni. Hata unapoona kuna udhaifu kidogo, basi kosoa kwa lugha nzuri, rekebisha kwa lugha nzuri, na sio kusema hayafai, hao wala rushwa. No, tuko salama kwa sababu jeshi linatulinda. Mungu awabariki sana.
Asante, tumekuwa na wasaa mzuri sana na wewe, tunakushukuru.
Asante sana, nashukuru sana, asante.